Ni matarajio yangu kuwa washiriki wa mkutano huu ambao ni nyie na sisi kwa ujumla wetu tutatulia na kufanya uchambuzi wa kina wa taarifa hii na kutoka sasa na mwelekeo na maazimio ya kuimarisha hali ya uadilifu katika utumishi wa umma na hatimaye kuwa na taasisi nyingi zaidi zinazofanya kazi vizuri, lakini kubwa kuzipunguza taasisi zile ambazo zimekuwa kila siku zikijionyesha zina changamoto ya uzingatiaji wa maadili. Maeneo ambayo yameonekana kulalamikiwa zaidi kutokana na kuwepo kwa viashiria vya kukithiri kwa vitendo visivyo vya kiadilifu ni pamoja na jeshi la polisi, mahakama, manunuzi ya umma, mikataba mbalimbali na huduma za ardhi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu katika kikao hiki kujaribu kuangalia matokeo haya kwa kina, kubainisha kwa kiasi cha kutosha ni nini sababu ya taasisi hizi kuendelea kuwa na viashiria vya uvunjifu wa maadili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya maadili na haki za binadamu nchini ambayo ilifanyika mwaka 2022, uliitisha mkutano na kuongea na waandishi wa habari siku ile ya tarehe 9 Disemba, ambapo ulitoa muhtasari wa matokeo ya utafiti wa hali ya uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma nchini kwa mwaka wa 2022, yani Public Service Integrity Survey 2022. Kupitia mkutano huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulinielekeza kuandaa mkutano wa wadau kwa ajili ya kujadili taarifa ya utafiti kwa lengo la kuweka mkakati na mapendekezo ambayo yatasaidia kuondoa mapungufu yaliyoainishwa katika utafiti huo na kuishauri serikali ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yako.
Tunaamini pia kwa kufanya jukumu hili la utafiti inaweza ikasaidia serikali kufahamu maeneo ambayo tumefanya vizuri, maeneo ambayo yana mapungufu na kuiwezesha serikali kuchukua hatua stahiki kulingana na matokeo yale ambayo wananchi na wadau mbalimbali ambao wanakuwa wanatueleza. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwepo hapa kusikia utafiti huo ambao umefanyika 2022.
Kwa niaba ya washiriki wenzangu wote tulikaa kimya, tunasikiliza kwa makini. Ile ni hatua ya kutafuta kuelewa na kujipanga kuzingatia ili tuweze kuweka mikakati, mipango na mbinu za utekelezaji wa namna ya kuasili tuweze kudomesticate tathmini iliyofanyika, maelekezo yanayotokana na namna ambavyo imetuambia yale maeneo yanayotajwa tajwa yapindue kibao sasa, yasitajwe tajwe, na maeneo yale ambayo hayatajwi tajwi ya maintain kutokutajwa tajwa, ikiwezekana asitajwe hata mmoja kwenye tathmini ijayo.
Kazi iendelee.